Wow, thank you so much viewers wherever you're watching us from. This is Anthony na hapa ni King's Love Ministry kwa mtumishi wa Mungu Apostle Meshack Kiilu. This today it has been a very powerful service today. Watu wamekuja siku ya leo kupatana na mtumishi wa Mungu Apostle Meshack Kiilu na ibada imekuwa ibada powerful sana. Let's get to hear, tusikie nani wamefika siku ya leo, ibada imekuwaje kwake, nini ambayo imefunzwa mahali hapa, mabadiliko ni kama gani, ametoka mbali wapi na mambo kama hayo tu. Karibia karibia tu hapa kwanza tu. Kwanza kwa majina tunakuita nani?
Majina naitwa Pauline.
Pauline. Pauline, umetoka mbali wapi?
Nimetoka Saika.
Saika. Hiyo ni side za ko kama unaelekea Kangundo Road.
Kangundo Road huko.
Okay. So is it your first time kukuja huko ama ushaikuwa hapa siku ingine?
First time.
Aha. Na maybe ulijua jua aje hapa because najua si kama ni mara yako ya kwanza, kuna venye umejua hapa, ulijua jua hapa aje kwanza?
Kuna mtumishi fulani tu aliniambilia, so akanidirect wa huko huko.
Yes. Wa wapi? Wa huko like rafiki yako tu. Okay.
Is a friend.
So yeye ni mshirika wa hapa ama oh, anajua Apostle?
No. Wanajuana, ni marafiki.
Okay. Anaitwa Pauline kama wewe. I get it.
Anaitwa kama mimi.
Wow, thank you so much. So, na maybe siku ya leo after kufika mahali hapa, najua ibada imekuwa mzuri, umepatana na Apostle maybe amekuombea.
Tumepatana.
Ehe, unaweza sema ibada imekuwaje kwako?
Ibada imekuwa mzuri, nimebarikiwa zaidi.
Aha, maybe ukikuja ulikuwa na matarajio kama gani? Ulikuwa unataka uombewe nini siku ya leo?
Kuna mambo kadhaa yalikuwa kwa moyo wangu.
Aha.
Ni ile tu, wacha hiyo ikuwe ni between me and God.
Wewe na Mungu. Okay, that's nice, that's nice.
But vile nasikia Mungu ametenda.
Lakini sahii unasikia change kutoka time ile ulikuwa umeingia mahali hapa na sahii umetoka, unasikia mabadiliko yoyote maybe? Wow. Na maybe kwa mtu ambaye anakutazama ama Apostle, unaweza mwambiaje kuhusu mahali hapa?
Ambaye anahangaika, tuanzie na huyo, ako na hitaji kwa moyo wake, labda amepitia mambo mengi mangumu, labda ana mazito fulani amebeba, anatafuta mtumishi ambaye yani si ngumu kumreach.
Ehe. Yes. Yes.
Mtumishi wa Mungu si wale mpaka utumie process ndio ufike.
Kuna process. Ehe.
Ni mtu simple, ni mtu tu unamreach ukimtaka, so anaweza sikizwa.
Ehe. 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 Okay. Wow. Na maybe kwa Apostle Meshack Kiilu unaweza mwambiaje kwa sababu ya kukuombea siku ya leo, ama umepatana na yeye amekuombea, unaweza mwelezaje Apostle?
Mi naweza sema Mungu ambariki, amzidishie neema zaidi, azidi kukomboa wengi na wengi, na afungue milango.
Aha. Yes. Amen. Aha.
Huduma najua ni mzito na inahitaji finances, so alete wanaitwa
Yes. Divine helpers. Ama financials.
yes, good, yes, financiers, amfungulie milango.
Ehe. Aha. Wow. Amen. Wow, thank you so much Pauline. Umesema unaitwa Pauline na ulialikwa na Pauline. Karibu sana mahali hapa. Kila siku ya Wednesday kuna kuwaga na deliverance service. Apostle anakuaga hapa anaendeleza hiyo ibada, na pia tuko na kesha ya Friday, kesha ambayo inaanza saa 3 usiku, na hiyo Friday pia tuko na deliverance service ingine inakuaga kutoka saa 3 asubuhi. Pia umekaribishwa hapa. Sunday pia ibada zinakuaga hapa kutoka asubuhi saa 1:30 hadi mida ya saa 8. Tuko na ibada different. Ya kwanza minister service, teaching session, the main service na pia deliverance masaa ya kumalizia. So karibu sana.
Main service inaanza.
Main service inaanza kutoka 10, 10, yeah, 10, 11 hapo kusonga masaa kama hiyo.
Okay, sawa.
So karibu sana. Wow, Pauline karibu, na unaweza nisaidia na hiyo microphone tu tafadhali.
Nashukuru sana. Barikiwe pia.
Amen. Alafu upitie hapa hivi tu. Wow, our viewers, you've heard how our sister from Saika. Saika iko sehemu za huko ukielekea Kangundo Road na huko. So kama hujaifika mahali hapa, people are coming from different areas. So you're much welcome into this place. This is Anthony signing out for now. King's Love Ministry Nairobi iko sehemu ya Mlolongo, 3D stage on your way to Mariakani Hospital, 200 meters from the hospital. Then you find the mega church whereby the man of God, Apostle Meshack Kiilu, is always here on Wednesday for the powerful deliverance, healing and deliverance service, and as well on Sunday for the main services. This is Anthony. Bye bye for now.